Kanisa linalokuwa lazima liwe na watu wanaookoka kila siku. Na nilikuwa namshuhudia mtu mmoja juzi, akasema, mchungaji, mimi nahisi kama upako unapungua na vipimo vyangu ambavyo huwa navifuatilia. Mimi nikiona kama watu hawaponywi, kama watu hawaokoki, na tabia za kupanda kwenye mizani najishuku, pengine kutakuwa na Mpe Bwana makofi na vigelegele wewe. Hey! Kwa kuwa maandiko husema mahali palipo na mzoga tai lazima hapo hawawezi wakabanduka.
Amen.
Ehe, na uzuri wa kanisa hili hata kama umevaa sare, ukiona ulishatoka kwenye mtandao wewe pita mbele. Japo nia yetu ni kuona wanakwaya waliookoka sana.
Amen. Amen. Hallelujah. Kula ndiyo Bwana. Amka, njoo, njoo, njoo.
Siku ya
Amen.
Siku ya furaha ni leo,
Ni leo.
wakati wa furaha ni sasa.
Ni sasa.
Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka.
Amen. Nyinyi ni watu wa thamani sana. Mnifuate kwa maneno haya. Fumbeni tu macho, keni macho, mnifuate kwa maneno haya. Haya maneno ambayo nakwenda kuwaongoza, nataka muyatamke kutoka kwenye vilindi vya mioyo yenu. Hiyo ndio sheria ya ufalme, kwamba unapotamka, ingawa ninakuongoza mimi, lakini yatamke kwa kumaanisha. Na kutokea hapo wewe utakuwa umezaliwa na Mungu. Nifuateni sasa. Sema, ee Yesu, nimepiga magoti
Napiga magoti
mbele zako Mungu, na mbele za madhabahu, na mbele ya mtumishi wako, na mbele zako Mungu uliyeziumba mbingu, ukaumba na nchi na vyote vilivyoko duniani.
mbele zako Mungu na mbele za madhabahu na mbele ya mtumishi wako na mbele zako Mungu uliyeziumba mbingu ukaumba na nchi na vyote vilivyoko duniani.
Mbele za mashahidi wengi ninakiri wazi, sina haki yoyote.
Mbele za mashahidi wengi nakiri wazi, sina haki yoyote.
Nimekuja kwako leo ili nizaliwe upya na nihesabiwe haki na wewe.
Nimekuja kwako leo ili nizaliwe upya, nihesabiwe haki na wewe.
Kwa ukiri tu huu, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu cha watu waliolaaniwa na kukataliwa.
Kwa ukiri tu huu nifute jina langu kwenye kitabu cha watu waliolaaniwa na kukataliwa.
Liandike leo katika kitabu cha uzima cha wenye haki.
Liandike leo katika kitabu cha uzima cha wenye haki.
Kuanzia sasa niwe nimezaliwa na wewe.
Kuanzia sasa niwe nimezaliwa na wewe.
Kwa imani isiyo na shaka nimekubaliwa.
Kwa imani isiyo na shaka nimekubaliwa.
Ombi langu.
Ombi langu.
Asante Roho Mtakatifu, njoo kwangu sasa, unisaidie kuvuka katika jina la Yesu.
Asante Roho Mtakatifu, njoo kwangu sasa, unisaidie kuvuka katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Maskini funika macho na kutamkia maneno ya baraka. Ee Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye juu, uliyewahi kati ya mambo kusema, umewahi sema neno hili. Wakati huo, kwa kuwa ulikuwa umevaa mwili, ulikuwa umechoka, uko chepe chepe. Maana kuanzia saa 3 uliburuzwa na watu waliokuwa na kiu na wewe. Hapo mfalme aliposema, sioni kosa lolote juu ya mtu huyu, nimesikiliza mashtaka yenu, lakini nikiwa kama qualify habari ya sheria, sioni hukumu ya kifo.
Akamtokea akamwambia, usijiingize katika mawazo ya wananchi hao, maana usiku wa leo nimeonywa na mbingu zikisema, huyu ni mwenye haki, huyu ni mwenye haki. Mfalme aliposikia akaagiza maji, akanawa mikono, akapanda kiti chake cha enzi, akasema hivi: Roho Mtakatifu, wewe ni mweneza habari za Yesu duniani. Roho Mtakatifu uko hapa, wewe ni mweneza habari za kifo cha mwana wa Mungu. Ndipo akanawa mikono akasema hivi: damu ya mtu huyu ikawe juu yenu, maana nimesema pigwe viboko, lakini mmegoma. Maana walipaswa wanasema never, haiwezekani, damu hiyo iwe juu yetu na watoto wetu. Baba, Baba, wewe ukageuka, umechoka, maeneo kusita zaidi, damu zinabubujika, mwili wako umetengeneza, damu zimetengeneza mifereji, macho yako hayakuwa yanaonekana, nguo vazi ulivaa halikuwa linaonekana. Kageuka ukawaambia, hey, wanawake mnaonililia, ijulikane wazi mna kazi ya kufanya, jilieni ninyi na watoto wenu. Ikiwa umefanya hivi kwa mti mbichi, itakuwaje kwenu miti mikavu? Baba, kule kutolewa kwa mwanao Yesu akachinjwa, ambapo mmoja wa manabii wakuu Isaya alisema, namwona mtu kwa mbali amechubuliwa na uso wake umeharibiwa na hakuna awezaye kumtamani. Kweli damu yako Mungu si sawa na damu za mafahali. Damu yako ina uwezo wa kuokoa. Damu yako i hai na nena mema. Namgusa mmoja wa watu hawa kwa niaba ya watu wote, kwa kuwa imani ilikuwa na uhakika umewaokoa katika hatari inayokuja mbele, siku si nyingi kuanzia sasa. Umewaokoa na watu hawa waufurahie wokovu wako, waishi kama Mungu anavyotaka, ili ile sheria kwamba watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, na hata hivyo moyo wako unapendezwa na watu hao. Asante kwa rehema zako, kwa kuwa umewarehemu na kuwasamehe. Tumeomba na tumeyasadiki yote. Mungu akutunze mwanangu, Mungu akuhifadhi katika mikono yake iliyo salama. Tumeomba haya yote na tumeyasadiki katika jina takatifu la thamani Yesu. Watu wote tuseme amen. Hebu ongeza makofi mengi kwa Yesu. Naweza mkasimama tu wanangu. Naweza mkasimama tu wanangu, simameni, simameni. Simameni wanangu. Amen. Hebu tuwageukie ndugu zetu wale. Tuwageukie ndugu zetu wale.
Malaika wanaimba huko
Tuwageukie ndugu zetu wale.
Yesu ni Bwana.
Malaika wanaimba huko mbinguni.
Yesu ni Bwana.
Amen. Asante mama mchungaji. Jamani. Kwa hiyo tukimaliza tu ibada hii wapendwa, tutaonana na mchungaji hapo ofisini, watawaongoza. Lakini hawa wote ni ndugu zetu.